Jacqueline tayari. Lois Misana, Miriam Emmanuel Saria, Mabala Simeon Soroneka, Glory John. Baada ya ukambikaji tutakuja nishani ya hiking.
Unashika na cheti chako unapotoa picha hivyo.
Lightness Zakaria afuatie na mzee wetu Rutasha.
Mimi kwanza nashukuru kanisa kwa kunipa cheti. Kwa kweli wametambua mchango wangu vijana, kwa sababu leo ilikuwa sabato ya vijana. Mungu awabariki sana, kwa sababu unapofanya kazi ya Mungu, Mungu naye unakumbukwa. Vijana, Mungu awabariki. Lakini sisi tunaendelea na kanisa letu la Sabasaba, washiriki, nampongeza mchungaji wetu Adil tunapoendelea naye, kwa kweli ametusomea kazi vizuri sana. Na mchungaji Adil amesimamia watu wetu wa kanisa kiroho. Yeye hataki mtu, hata mtu akiona anakwenda juu anamuita, anamshauri, anamuombea. Namuomba mchungaji wetu asichoke, aendelee kutuombea hivyo hivyo. Lakini tuna viongozi wetu wa juu nao pia wanaendelea kutuombea. Tuna mchungaji wetu Joseph Matongo anaendelea kutuombea kwa sababu ndio mwenyekiti wetu wa conference. Zamani mwenyekiti wetu alikuwa anaitwa Pastor Ezekiel Ojwang. Hapa ni kama wanabadilishana, sisi wanakuwa na uchaguzi, lakini sasa hivi ni Matongo. Lakini tunampongeza na mwenyekiti wetu wa union ambaye ni anaitwa mchungaji Marekano. Mungu ameweza kumsaidia. Lakini kule division tuna mchungaji Ruguri, Mungu amsaidie. Lakini tukienda General Conference ambayo ni Marekani makao makuu, tuko kule na Mbwana na mwenyekiti wetu mkuu, askofu wetu mkuu wa dunia anaitwa Teddy. Wote Mungu awabariki. Kanisa letu la Sabato kazi yake ni kutengeneza watu kiroho. Sisi hapa ni kutengeneza watu kiroho na kutuombea, na Mungu akiendelea kutusaidia. Lakini naomba tu tunapoendelea kuombewa na sisi waendelee kuombea nchi yetu iendelee kupata amani, na tuendelee kumwombea rais wetu pia. Mimi nawasihi kila unapoomba, na sisi umeona kila tunapoomba tunamwombea rais. Rais aendelee kuchapa kazi, na unaona anavyochapa kazi, na rais aendelee kufanya kazi, kwa sababu ni rais ambaye ameleta watu wote wanaabudu vizuri na ameruhusu dini zote zinaabudu serikali. Na serikali, unajua ukiita serikali, bosi wa serikali ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunampongeza kwa kazi anazofanya na Mungu aendelee kumsaidia. Mimi natoa tu wito kwa madhehebu zote, tunapoomba tuendelee kuombea nchi yetu na tuendelee kumuombea serikali iliyopo madarakani, hasa tuendelee kumwombea Rais Samia Suluhu Hassan. Tusiache kumuombea. Sisi tunamuombea tu Mungu aendelee kumshika mkono anapoendelea na ziara huko kusini, Mungu aendelee. Lakini juzi nimesikia maneno ya ajabu. Rais kwa kweli aliongea, nampongeza rais kwa hili na sitakaa kimya. Nampongeza rais, amegundua kwamba viongozi waliochaguliwa hawamsaidii kusema, hawamsaidii kabisa. Alisema kamati ya siasa ipo, wenye viti wapo, kila mtu. Jamani, tumsaidie rais kusema. Viongozi, mimi naomba tu rais wangu na mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi, kama sasa kuna viongozi wanaoshindwa kusema, aweke pembeni, achague viongozi wanaoweza kusema. Tunataka, kwa sababu uchaguzi unaokuja 2024 na 25, tunataka rais arudi kwa kishindo, sio kura ya kubabaisha. Tunamwombea tu Mungu, naomba madhehebu, naomba watu wa wenzetu, hata Waislamu, tuendelee kumwombea rais na tuendelee kuhakikisha anakaa na afya nzuri, ili Mungu anapoendelea na ziara, kwa sababu anafanya maendeleo, Mungu aendelee kumlinda. Asanteni sana. Ni vijana wanaitwa hapa, umesoma hapa
Pathfinder.
Pathfinder. Hii vazi ni vazi ya kikanisa. Watu sidhani kwamba ni vazi, sio vazi ya chama wala, ni vazi letu la vijana wetu wa kanisa. Na umeona leo ilikuwa sherehe ya kanisa, watu wametokea. Sio vazi la hiyo Chama cha Mapinduzi, ni vazi la kanisa, ni vazi ambayo inafahamika dunia nzima, ndio vazi ambayo sisi tunashona.
Ndio kwa hiyo watu wanaweza kushangaa kwamba hii vazi, hapana, ni vazi la kanisa. Lakini sasa yangu kwangu hii, kwa sababu wataona imewekwa hivi, imewekwa hii, ni mshono ambayo mimi ndio niliamua kuishona hivi, lakini ni vazi la kanisa.